Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba kiram na Waislamu wote wataokubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu Waislamu na darsa letu, ikiwa leo ni tariki 4 za mwezi wa Safar, mwezi wa pili wa Kiislamu, mwaka 1447. Tunaendelea na darsa letu la tafsir la darsa letu la kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba, picha kwa ufupi ya maisha ya maswahaba. Na jana, ndugu zangu, tulianza kumzungumzia sahaba mtukufu Said ibn Amir al-Jumahi radhiyallahu anhu, na tulifikia sehemu yuko anatuelezea tokeo lizito lililomtokea sahaba mtukufu Khubaib ibn Adi radhiyallahu anhu. Tulisikia jana namna alivyokamatwa na Makuraish na wakalitoa tangazo kwa mji mzima waje washuhudie namna anauawa sahaba huyo, na walimtesa mateso ya hali ya juu kama tulivyosikia jana, kumkatakata baada ya kumfunga kwenye mti na kumbamba. Lakini tulisimamia sehemu ambayo alipoulizwa, unasemaje nafasi yako wewe tukutowe tumuweke Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sahaba akasema hapana, mimi siko tayari kukubali, acha mtume wangu kuja nafasi kama vile hii, bali hata kuchubuliwa na mwiba siko tayari. Yote haya ndugu zangu ilikuwa ni dalili za wazi za mapenzi walioonyesha maswahaba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana tunakumbushana mara kwa mara kwamba mapenzi ya kumpenda mtume, ndugu zangu, sio nyimbo. Watu watakaa wanaimba imba mtume kwamba ndio kumpenda. Kumpenda mtume ni kuyahuisha mafundisho yake, mafundisho ya mtume yaonekane maishani mwako. Hii itakuwa ni dalili ya wazi. Kwa hivyo Khubaib radhiyallahu anhu alivyosema kwamba yuko tayari yeye kutoka nafasi hiyo, kisha mtume ndiye aje nafasi yake. Fayulawihu nnasu biaidihim fil qada, hapo watu wote waliokuwa kwenye uwanja huyo katika kijiji cha Tan'im ili kushuhudia mauaji yake, waliashiria kwa mikono yao kwa hasira iliyokuwa kubwa kwamba jamani, mtekelezeni huyo. Waliashiria biaidihim fil qada, wanaashiria kwa mikono yao ili atekelezewe hukumu huyo, ahukumiwe. Wayataala siyahuhum, bali sauti zao watu wote washirikina wa Maka sauti zilikuwa juu, waliinua sauti wakisemaje? Aniktuluhu uktuluhu. Meshasikia huyo watu wa msimamo mkali wao, muue, muweni. Watu wote wanapiga kelele.
Miongoni mwao yuko kijana Said ibn Amir, anashuhudia, anafuatilia ile tokeo lote. Thumma absara Said ibn Amir Khubayban yarfa'u basarahu ila samai min fawqi khashabati salbi. Kisha Said ibn Amir, sahaba ambaye tunasoma sasa, akashuhudia, anamuona Khubayb yule ambaye anataka kuuawa, yarfa'u basarahu ila samaa, anainua macho yake mbinguni, min fawqi khashabati salb, toka juu ya kile kimti ambacho amemsulubu kwacho. Wayaqulu, akaiomba dua nzito sahaba, akasema Allahumma Allahumma ahsihim adada, Allah nakuomba hawa viongozi wote ambao wako hapo wamesimamia mauaji yangu, wahesabu hesabu yao wote kwa ujumla, waqtuluhum badada, na uwasambaratishe, uwaue kifo kibaya, wala tughadiru minhum ahada, wala usiache hata mmoja miongoni mwao. Sira ameteseka, amekatwakatwa mwili, wanaondoa minofu kwenye mwili, bado mzima. Tawaombea hii dua. Said ibn Amir anasikia haya maneno, baada ya kusema kuomba dua hii, thumma lafadha anfasahu al-akhira, Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu akaitoa pumzi yake ya mwisho, akamuitika Allah tabaraka wa taala. Yuko kwenye mti amesulubiwa. Hii ndio mihanga waliifanya wenzetu, ndugu zangu. Leo ukisikia radhiyallahu anhum, sio mchezo. Hapakuwa lele mama, walifanya mihanga. Tunarudia ile neno ndugu zangu, hakuna dini bila muhanga, hakuna hicho kitu. Kwani utapoulizwa kaburini, ma dinuka, wewe unawaza ni hii jumla tu, dini yako ni dini gani? Tutajibu ni Uislamu. Kama kweli Uislamu ulikuwa ni dini yako, uliufanyia nini? Mtoto wako alipotaka kuoa au alipotaka kuolewa, maadamu alikuwa ni wa kwako, ulisimama, au sio jamani? Ukahangaika, jasho kutoka. Uislamu sasa ushafanyia nini? Ndo madinuka hiyo. Ni maulizo matatu yanatusubiri kaburini, yanataka maandalizi ndugu zangu. Wenzetu walielewa hichi kitu. Kauliwa mpaka anateswa mpaka nafsi inahama. Alitoa pumzi ya mwisho wa bihi ma lam yastati ihsaahu min darabati saifi wa ta'anati rimah. Alikufa Khubayb akiwa katika mwili wake na mapigo, darabati saif, mapigo ya mapanga ambaye hayahesabiki, amekatwa katwa mwili mzima hayahesabiki. Wa ta'anati rimah, na michomo michomo, ametobolewa mwili mzima, matundu ambayo hayahesabiki kwa ajili ya hii dini. Kisha wewe unaingia msikitini unasali, ukitoka zako unaondoka, ati umemaliza tu. Hakuna hicho kitu, hakuna kabisa. Wewe hutaki kutoka jasho hata juu ya Uislamu. Wenzetu sio jasho, damu ndio ilichiririka. Nafsi zao wakazitoa, mali zao wakazitoa kwa ajili ya hii dini. Adat Quraishun ila Makka, baada ya mauaji hayo Makuraish walirejea Makka. Wanasiyat fi zahmati alahdathi aljisami, wakasahau kutokana na matokeo makubwa yaliyowatokea katika maisha yao waliowapitia, wakamsahau Khubaiba wa masra'ahu, wakamsahau Khubayb na kifo chake. Wanajua ameshapita, na watu wengi wako hivyo, anajua ya kwamba bas alifanyaga dhambi zamani, anajua hivi ishagapita, ishagasahaulika. Wako kiraman katibin, malaika ambao wameiandika, imehifadhika mbichi, utaikuta mbele ya Allah kama ukutubia. Makurashi wote walisahau, lakini alfata alyafi, lakini kijana ambaye ndiye alikuwa anafikia umri wa kubaleghe, Said ibn Amiri al-Jumahi, Said ibn Amir yeye hakusahau, lam yaghib Khubaibun an khadhirihi lahdhatan, ile picha ya Khubaib haikutokaga akilini mwake hata muda mdogo. Na ndiyo maana ndugu zangu Waarabu wanasema alilmu fi sighari kanakshi ala alhajari, kwamba elimu mtu anaipata katika utoto ni kama vile kuandika juu ya jiwe. Ndio maana vijana wetu tunastahili, iko haja kuwapa akida sahihi mutoto. Sisi matatizo tuko nayo, tumekuwa hatuna akida. Naam, kwa hivyo imani yetu inakuwa iko sokoni, sokoni kabisa. Khubaib watu wote wamesahau, Said ibn Amir wengine wote wamesahau, ila yeye hakusahau. Kana yarahu fi hulmihi idha nama, alikuwa hata akilala Khubaib, Said ibn Amir anamuota Khubaib gisi matokeo yaliyofanyiwa musingizi, ile picha inarudi. Wayarahu bi khayalihi wa huwa mustayqiz, bali wakati mwingine yuko macho ameikaa tu hivyo, anamwona kijana amezubaa, anaiona picha ya Khubaib na pingu zake gisi iko anapelekwa nenda anasukumwa, yuko macho, hakusahau kijana. Sio hayo tu ndugu zangu, wayamthulu amamahu wa huwa yusalli rak'ataihi alhadiataini almutmainnataini, na alikuwa wakati mwingine anavuta picha ya Khubaib ule wakati alikuwa akisali zile rakaa zake mbili kwa utulivu na kutulia kabisa, kwa upole na utulivu, amama khashabati salbi, mbele ya kile kimti ambacho alimsulubu. Picha inarudi ndugu zangu. Na wakati mwingine yasma'u ranina sautihi fi udhunaihi, anasikia kama vile sauti ya Khubaibi inagonga katika masikio yake, ile dua aliyoiomba. Wa huwa yad'u ala Quraish, akiwaombea Makuraishi dua mbaya. Waarabu akisema daa ala ni dua mbaya, lakini akisema daa lahu inakuwa ni dua nzuri. Sasa alivuta picha, wa huwa yad'u ala Quraish, akiwaombea Makuraishi ile dua mbaya, akaikumbuka, ameisikia, ameihifadhi. Fayakhsha an tas'aqahu sa'iqa, kijana anaokopa labda radi inaweza ikatoka mbinguni ikampitua, au takhiru alayhi sakharatun min as-samaa, au anaokopa labda mawe yanaweza akatoka mbinguni akamwangukia. Thumma, fata muhimu hapa sasa, thumma inna Khubaiban, kisha kile kifo cha Khubaib, allama Saidan ma lam yakun ya'lamu min qabl, kilimwachia Said mafundisho ambayo alikuwa kabla hapo mwanzo hayajui. Na hiki ndio tunakosa sisi ndugu zangu katika maisha, matokeo yanayokutokea kama hayakukupa kisomo, yale ambayo umeyasikia, yale ambayo umeyaona, au yamekutokea wewe mwenyewe binafsi hayakukupa kisomo, elewa kwamba wewe umo katika vipigo vya Allah. Allah ana vipigo vingi sana. Unaishi duniani lakini wewe ni maiti, maiti kabisa. Yani inatokea mbele yako matokeo mazito, hakuna chochote unapatia ndani yake faida, hamna faida unatoa ndani yake, wewe ni maiti. Msikilize kijana visomo alivyopata kupitia kifo cha Khubaib. Kisomo cha kwanza, allamahu anna alhayata alhaqata aqidatun, alimfunza kwamba maisha ya ukweli, maisha ya uhakika ni mtu kuwa na akida. Akida ndugu zangu ni kile ambacho umekiamini halafu ukakifunga kwenye roho. Hiyo ndio kaida, hiyo ndio definition ya akida. Kitu ambacho umekiamini kisha ukakifunga kwenye roho. Nini maana yake? Yaani mtu akitaka kunyang'anya akida yako itabidi aikokote kwa nguvu, maana umeikaza, alafu ikibidi kuikwanyua itatoka pamoja na nini? Na nafsi. Yaani itabidi wewe ufe, lakini ufe na akida yako. Na katika vitu ambavyo sisi katika nchi yetu ya Burundi Hatuna aqida, tuijui aqida yetu. Na ndio maana insha Allahu taala visomo ambavyo viko mbele, kuna kitabu niko naandaa, atakuwa ndani ya kitabu cha aqida yetu. Tusome ndugu zangu, tujitambue sisi ni kina nani. Mtu anasiaga tu sisi ni ahlu sunna wal jamaa ala manhaji salaf, unawaza tu eti sisi bana ni Waislamu tu, Uislamu tu unatosha. Hata mashia wanajiita kwamba ni wanani? Ni Waislamu. Kwa hivyo pana kitu hapa, wewe ukienda hivyo unakuwa hujajitambua. Kwa hivyo alimfunza kijana kwamba maisha ya uhakika ni maisha ya akida, wa jihadun fi sabili alaqidati hatta almaut. Akamfunza tena kwamba hiyo akida hiyo imani yako ambayo umeifunga ndani ya roho, uwe tayari kuipigania hata ikibidi kufa, bora ufe, lakini ufe na imani yako. Na sisi bora mtu afe kwa ajili ya mali yake tu, eh. Hatujakataa wala tutakutuma kwamba tujasema kwamba eti mtu asipiganie haki yake. Man kutila duna malihi huwa fi sabilillah. Imekuja katika maana ya hadithi, atakaye uawa kwa ajili ya kupigania mali yake, huyo anapigania njia ya Allah. Allah amekataza dhulma, tumeambiwa la tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu na msikubali kufanyaje? Kudhulumiwa. Mtu anakunyang'anya kitu, inshallah inshallah Allah atanilipia. Pambania haki yako, pambania haki yako, pambania kabisa. Naam. Kwa hivyo akamfunza kwamba imani ambayo umeiamini uwe tayari kuifia hiyo imani, sio mchezo. Ndiyo maana mtu akigusa, alikuwa wakati wa maswahaba, mtu akigusa tu kwenye imani wanabadilika. Gusa kwenye mali hawana haja, gusa kwenye nini, dunia hawatetereki, lakini ukigusa tu kwenye akida wanabadilika hapo hapo. Maana hasara na msiba ni katika dini, na sisi tunajua msiba ni kukosa hela, ni kufiliwa na mtu. Hii ni misiba midogo. Ndiyo maana mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, Rasul akatuwekea dua. Hatusemagi e Allah wala taj'al musibatana fi dunyana. Ndo aya hadithi inasema hivyo. Allah usijali msiba wetu katika dunia yetu, lakini wala taj'al musibatana fi madha fi dinina, usituwekee msiba katika dini. Ni msiba utaikosa dunia na utaikosa akhera. Unaweza wakosa dunia, kwani dunia ukiikosa ni nini ndugu yangu? Tutaishi miaka mingapi? Waliovikusanya mwisho wao wakina Mobutu Sese Seko, kitanda analalia cha dhahabu. Sasa alikimbia akawa refugee, alihunga, alikufa. Mimi nimefuata, mimi sighafilike, naingia mitandao kwa ajili ya kuelewa. Huwezi kuwa mlinganiaji haujui dunia imefika wapi. Lazima ujue dunia imefika wapi. Mimi nimefuatilia kifo chake, amefia Maroko. Watu hawakufika hata 10 waliohudhuria kwenye jeneza lake. 10 hawakufika, walimzika mkanyumba kadogo, wajenga jenga ka modification. Tazama mali aliyokuwa nazo. Hii ndio dunia. Kwa hivyo hiyo sio misiba hiyo, msiba ni katika dini. Swala ikikupita huyo ndio msiba. Naam. Kwa hivyo hicho ni kisomo alifunzwa kijana. Waallamahu aidha, na kifo cha Khubaib alimfunza kijana Said ibn Amir kwa mara nyingine, anna al-imana ar-rasikha yaf'alu al-aajib, kwamba imani ile ambayo imetulia ndani ya roho, iko imara ndani ya roho, kama vile imestawi kama vile mlima, hufanya maajabu. Wa yasna'u al-mu'jizat, na hufanya miujiza. Imani. Sisi katika matatizo tuko nayo ni kuwa na imani alafu hujaona matunda ya imani yako. Unaona wenzetu waliishi wanaona matunda ya imani yao, ilifanya imani yao ikue. Na washirikina leo wanaona matunda ya shiriki yao, pamoja na kuwa ni ya muda mdogo, yanawafanya wengi wao waamini ushirikina.
Binti ameenda kwa mrozi umoja huko, mimi napenda kijana fulani anioe. Wameandaa mazingira yao na nini na kila kitu. Kijana amekurupuka hapo, mapenzi yametoka, hajulikani ametoka wapi, anakuja analia nyumbani, nataka nimuoe fulani, mpaka ndoa imefungwa. Huyu binti sataamini shirki, ameona matokeo. Wewe imani yako ishakuonyesha matokeo gani? Bimaana imani zetu ziko tu, sio tu kuja kusali tu natoka. Hii dini nataka uifikirie, hii dini nataka ujitoe, ujipange, mkubali Allah, ujipinde katika ibadat, utaanza kuona matokeo ya imani yako. Wallahi Allah atakuwa anakupa riski njia ambazo ulikuwa hautegemei. Ukiyaona hayo yatakomaza imani yako. Kwa hivyo imani hufanya maajabu na miujiza. Sisi wakati wetu ukitokewa na jambo ambalo sio la kawaida, sio muujiza, kwa kuwa miujiza inafanywa na manabii, lakini sisi ni karama, Allah anakuwa amekukirimu. Naam, na haya yapo kabisa. Wa'allamahu amran akhar, kisomo kingine, kifo cha Khubaib kilimfunza huyu kijana Said ibn Amir, huwa anna ar-rajula alladhi yuhibbuhu ashabuhu kulla hadha al-hubb, hakika mtu ambaye wafuasi wake walimpenda mapenzi kama vile haya ya mtu anakubali mpaka afe, hakubali kumtukana, kumtusi mtume, kumwaibisha mtume, bora afe. Hawa watu ilikuwa ni kitu gani? Aliwapa nini? Kijana akasema innama huwa nabiyyun muayyadun minas samaa. Hii ni ishara ya kwamba yule anayependwa hayo mapenzi ni nabii ambaye anapewa nguvu kutoka mbinguni. Yaani kijana, kifo cha Khubaib kikamuonyesha kwamba mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Inda dhalika, hapo ndugu zangu, sharaha Allahu sadra Sa'id ibn Amir ila al-Islami. Allah akakifungua kifua cha kijana Said ibn Amir kukubali Uislamu kwa kifo. Na Uislamu ndio si ulivyo. Unaona duniani jinsi watu wanakufa sana Waislamu. Tunao ndugu zetu kule Gaza wanapigwa kombora, sio kombora tu, wamewafungia maji, sio maji tu, wamewafungia hakuna chakula, yani halafu hakuna kutoka, yani watu wanakufa na njaa, watoto kule wanakufa, mtu anaanguka barabarani kwa njaa anakufa. Yani wao wanayafanya haya kuukomesha Uislamu, kisha kule kule Ulaya kwa hayo matokeo ndo wazungu wanafanyaje? Wanaslimu. Makanisa mengi kule, ingia YouTube, hapana kuingia YouTube unasema mambo ya urofa na kichwa wala miguu. Uliza kule, makanisa mengi kule yamegeuka kuwa misikiti. Misikiti wanatoa maushahidi wazungu wa hatari, wanasema wanalia. Mpaka mama mmoja mzee ameingia kwa miaka 70 na akasema, Waislamu mtaulizwa, mna kitu kizuri mmeficha dunia. Wanaingia usiku na mchana kule. Sasa jamaa wanajaribu kuziba, lakini imeshindikana. Wenyewe wanafanya kitendo cha kumua Khubaib, badala yake anaslim nani? Said ibn Amir al-Jumahi radhiyallahu anhu. Naam, kijana ukaslim. Faqama fi mala'in minan nasi. Ujana sasa ndio mambo yake hayo. Unajua vijana wakaga na jazba fulani. Ye baada ya kumkubali mtume, yuko Maka inatawaliwa na makafiri, alisimama baina ya watu, wa a'lana bara'atahu min athami Quraish wa auzariha, akawatangazia Makuraish. A'lana ni kumfahamisha mtu kwa sauti ya juu, i'lani, jamani, na kufahamisheni ya kwamba mimi niko mbali na makosa na madhambi mnayoyafanya kwa ajili ya Waislamu. Anawatangazia wazi, wa khal'ahu li asnamihi wa awthaniha, li asnamiha wa awthaniha, na akawatangazia kwamba amejivua, yuko mbali na masanamu yao, yuko mbali na miungu yao.
Wadkhulahu fi dinillah, hakuna kujificha. Na jamani, mimi tangia leo mimi ni Muislamu. Yani huyu alimsogelea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar wakati wa kuhama kutoka Maka kuelekea Madina hakujificha. Hakujificha. Akasimama mbele za watu akaambia, jamani, anayetaka kuwa marehemu, si ndio Kiswahili watu wanatumiaga hicho kwamba kila aliyekufa ni marehemu. Nacho Kiswahili ni kosa katika mlango wa aqida. Marehemu ni neno linatoka Kiarabu, almarhum, aliyerehemiwa na Allah. Hivi kweli kila waliokufa wamerehemiwa? Jamani, kila aliyekufa Allah amewarehemu. Kwa hivyo sheitani akatugeuza. Sunna inatufundisha ni kusema rahimahullah, baba yangu Allah amrehemu. Unamwombea dua, sio useme baba yangu marehemu baba yangu. Wewe unahakikisha ulimjua. Useme marehemu bibi yangu, marehemu mama yangu, asema fulani Allah afanyeje? Amrehemu, muombe dua. Shetani katugeuza, tunajiamini. Basi leo imefikia mpaka hata kafiri. Marehemu Gaspari. Na Gaspari kwa marehemu. Hatari hii jamani. Yaani watu waruka sasa mipaka sasa. Nini tunajisemea tu. Yeye Umar wakati wa kuhama anaambia jamani, anayetaka kuwa maiti anifuate. Au anayejiamini anataka kumwacha mke wake awe ni mjane, mimi naondoka, anifuate. Wewe kama unataka kuacha watu wako mayatima nifuate. Makoresho akamtazama, nini alikuwa anasema tia Umar? Kila mmoja anakunja. Hakuna aliyejitokeza. Kijana na yeye akafuata hiyo njia. Anawatangazia wazi. Hajara Said ibn Amir ila al-Madina. Said ibn Amir hapo akaanza msafara kuelekea Madina. Walazima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akajilazimisha kubaki na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa shahida mahu Khaybara wama ba'daha min al-ghazawat. Ndio tunasema akahudhuria, akashuhudia pamoja na Mtume vita ya Khaybar na vita zingine tutazisikia mwa kitabu chetu, na vita zingine akazishuhudia. Hakuna lele mama mwa hii dini. Walamma intaqala an-nabiyyu al-karimu ila jiwari rabbih wa huwa radin anhu, na nabii alipo rejea kwa Mola wake mlezi huku akiridhia, Allah akimridhia, dhalla min ba'dihi saifan maslulan fi aidi khalifataihi Abi Bakr wa Umar. Baada ya mtume kufa, huyu kijana Said ibn Amir alibaki ni upanga, saifan maslula, upanga uliochomolewa ndani ya ala. Unaona kile kijifuko cha upanga sasa ni upanga uliochomolewa, alikuwa iko tayari, iko ozage, upanga uliochomolewa katika mikono ya makhalifa wawili ambao ni Abu Bakr na Umar. Asha mathalan faridan fadhan lilmu'mini alladhi ishtara al-akhirata bidunya, aliishi maisha ya kipekee, maisha yaliyokuwa kamili kabisa ya mwaminifu ambaye aliyeiuza, aliyoitoa, aliitafuta dunia akhera kwa kuibadili na dunia. Biashara yake yeye alirangua akhera, ma pesa aliyotoa ya kuchukua hiyo akhera ilikuwa ni dunia, anaitoa dunia ili aipate nini? Akhera. Wa athara mardati rabbihi, na akaweka mbele radhi ya Mola wake, mardata Allah, akaweka mbele radhi ya Allah, wa thawabahu, na thawabu malipo kutoka kwa Allah, ala sairi raghabati nafsi, zidi ya vyote ambavyo nafsi inavyovipenda, wa shahawati aljasad, na tamaa ya mwili. Tutamalizia kidogo tu sehemu yetu. Wakana huyu kijana anatuendelea anatuambia, wakana khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaarifuna li Saidi yaarifani li Said ibn Amiri sidqahu wa taqwahu. Na makhalifa wote wawili, Abu Bakar wakati wake baada ya mtume kufa, alivyokufa Abu Bakar akaja Umar wakati wake, wote walikuwa wanajua ukweli wa huyu kijana na uchamungu wake, wasti'mali Wayastami'ani ila nushihi, naam, na wanasikia nasaha zake wote wale walikuwa wakimsikiliza. Wayusikhani ila qawlihi, na wakizifuata. Tutamalizia na nafasi kadogo ndugu zangu, kana utamu wa kipekee ili tuingie katika shughuli zetu. Dakhala ala Umara ibn al-Khattab radhiyallahu anhu fi awwal khilafatihi. Wakati Umar alikuwa ameteuliwa sasa hivi atakuwa khalifa kiongozi wa Uislamu baada ya kifo cha Abu Bakr. Huyo kijana aliingia kwa kiongozi. Sikiliza watu. Sisi tumeweka kuna mambo mawili ni makosa makubwa sana. Chunga Muislamu. Kumsema vibaya kiongozi wa dini au kumsema vibaya kiongozi mwanatuongoza upande wa mambo ya dunia. Tunazungumzia Waislamu, si ndio jamani? Hata viongozi wengine ni makosa. Kumsema vibaya sheikh, ukamsema vibaya watu yana tena unasema vitu ya ukweli, acha ule bana zile lugha za mjini, anavusha mabinti. Wale ambao unawaambia siku ya Ijumaa wakimuona yuko kwenye mimbari, maneno yake watayapa uzito eh? Hawatayathamini. Na ni maneno ya nani? Ya shekhe, maneno ya Allah hawatayapa uzito kwa ajili yako wewe. Ndiye maana shekhe naye ni mtu, au sio jamani? Kwani ni malaika? Msogelee, mnasihi, usimseme mbele za watu, utakuwa umefanya kitu kinaitwa katika dini swaddun an sabilillah, utaulizwa kuwazuia watu wasimfati Allah kwa ajili yako wewe. Ukimsema kiongozi utakuwa umefanya kitu kinaitwa umeleta kitu kinaitwa fasadun fil ardhi, utaleta ufisadi. Juu kiongozi ukishamsema vibaya mbele za watu, akija kutoa amri watu hawatafanya aje? Hawataitii kwa ajili yako, patatokea ufisadi. Mfate ukamuongoze, ukamkumbushe. Kijana aliingia kwa Umar ibn Khattab, na tunamjua Umar, au sio jamani? Katika maswahaba wakali alikuwa ni anaongoza nani? Umar ibn Khattab. Hakuna mchezo, mtu analeta mchezo mbele ya mtu anamuuliza ya Rasulullah, nasemaje tu tumshirikie ya Rasulullah, tuondoe kichwa chake. Hadha munafiq Umar huyo, tunamuondoa kichwa huyu. Mtume anasema hapana. Lakini kijana aliingia kwa Umar bin Khattab mwanzo wa ukhalifa wake, akamwambia ya Umar, ewe Umar, usika an takhsha Allah fi nnasi wala takhsha nnasa fi llahi. Subhanallah. Na kuhusia ewe Umar, kiongozi wetu, muokope Allah kwa watu na usiwaokope watu kwa Allah. Haya maneno maana yake nini? Muokope Allah, usiwadhulumu watu, usiwaokopi watu kwa ajili ya dunia yako, ukawaokopa watu ukavunja haki za nani? Za Allah. Leo sisi tunawaokopa watu badala ya kumwogopa nani? Kwani ukiingia ndani ukafunga mlango wewe na mwanamke, hapo unakuwa umeogopa nani? Umeogopa kati ya Allah na watu. Semesha ukweli, Allah hakuoni, lakini mtu na kwanza unapiga sambla, Kiswahili Kifaransa cha maajabu ajabu hicho, tunapiga sambla, unajipitisha kwanza huko, inaitwa poteza. Na unaambia mwanamke nawe pita huko, wewe tu unaingia tu moja kwa moja, naona jiona jizubalisha zubalisha, hapo wote unahangaishwa ni macho ya watu tu, lakini jicho la Allah liko na wewe mpaka chumbani. Ila kwa kuwa tunawaokopa watu sio Allah, unayafanya. Kwa hivyo kijana anamuhusia, muokope Allah kata kuchunga haki za watu, usiwaokopi watu ukaacha kuchunga haki za nani? Za Allah. Sikia maneno mazito. Kisha akamwambia wa alla yukhalifa qawluka fi'laka, kisha maneno yako yasendi kinyume na matendo yako. Sio useme hivi alafu unafanya hivi. Sisi tuna kauli gani? Hey! Wewe fateni maneno yangu, msiseme matendo yangu, tutayatizama. Wewe utapita utusalishe hapa afu utaambie tuseme matendo yako, tutakubali hicho kitu. Tutayatizama. Hatukuaibishi, lakini tutayatizama na tutakwambia kiongozi, wewe bana, wewe ulipoona nafasi fulani bana, umekaa umekumbatiana na mtoto wa watu, Ni mke wako? Hata hapana, msifati matendo yangu, mfateni maneno. Na mfano mzuri unatokea juu, au sio jamani? Tupe mfano mzuri. Maneno yako yasendi kinyume na matendo yako. Fa inna khairal qawli, kwa kuwa maneno mazuri, ma saddaqahu alfil, ni yale ambayo yanakubaliana na vitendo. Leo tutasimamia hapa, tutaendelea yaumul khamis jeudi insha Allah. Bado pana pako wasia, halafu ndo tutasikia matokeo mazito yaliyomtokea huyu kijana. Utashangaa na utaona kweli hawa ni kweli walikuwa ni masahaba na wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.